Kwamba kuna nguvu katika nyumba ya Mungu leo.
Amen. We sing it very heartily. We sing it very cheerfully.
Tunaimba kwa furaha sana.
Where is the house of the Lord today?
Wapi ilipo nyumba ya Mungu siku ya leo?
I want to talk about that.
Nataka kuongea kuhusu hilo.
Today is not what I... John chapter 14.
Kitabu cha Yohana ile sura ya 14.
And I hope that you have your small Bibles, the New Testament. You have a New Testament?
Natumaini mnazo Biblia zile ndogo za Agano Jipya.
You need the Word of God.
Mnahitaji neno la Mungu.
So let's find the Gospel of John,
Hebu tuangalie sasa Injili ya Yohana ile sura ya 14
chapter 14, verses 22 and 23.
mstari wa 23 na ule mstari wa 24.
The question is,
Na swali ni hili:
where is the house of the Lord?
wapi ilipo nyumba ya Mungu?
There's power in the house of the Lord.
Sababu kuna nguvu katika nyumba ya Mungu, na sisi tunakubali hiyo.
We all agree. Amen?
Amen.
We all agree.
Na sisi wote tunakubali hiyo.
Where is the house of the Lord?
Wapi ilipo nyumba ya Mungu?
Chapter 14, verse 22 and 23.
Sura ya 24, sura ya 14 mstari wa 22 mpaka wa 24.
Jesus answered and said, if anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him, and we will come to him and make our home with him. He who does not love me does not keep my words, and the words which you hear are not mine, but the Father who sent me. Oh, that's 24, 23 and 24.
La, mstari wa 23 na 24 unasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ni lake Baba aliyenipeleka.
Hallelujah.
Haleluya.
Where is the house of the Lord?
Wapi ilipo nyumba ya Mungu?
It's where he's living.
Ni pale ambapo anaishi.
And Jesus says, when he has resurrected from the dead,
Na Yesu anasema pale alipofufuka kutoka katika wafu,
that God will come and live in us.
Mungu anakuja kuishi na sisi.
Where is the house of the Lord today?
Wapi ilipo nyumba ya Mungu leo?
Here, here, there, there.
Hapa, hapa, hapo, hapo.
You.
Ninyi, wewe mnamwamini Yesu Kristo?
Are you a believer in the Lord Jesus Christ? Have you received him as your Lord and Savior?
Mmempokea yeye kama Bwana na Mwokozi?
Are you washed in the blood of the Lamb?
Je, mmetakaswa na damu ya Yesu Kristo?
There is power in the blood of Jesus.
Kuna nguvu katika damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. And his house, his home is here.
Na nyumba yake ni hapa ndani ya, na kuna nguvu ndani hapa.
And there is power here. Hallelujah.
Haleluya.
And the Holy Spirit has come so that this power that is here
Na Roho Mtakatifu amekuja ili nguvu yake iwepo mahali hapa,
will spring up like living water
na inaendelea kumiminika kama maji yanayoishi.
and will flow into the dry lives and the dry world around us.
Anajimimina katika maisha ya watu waliokuwa wamekauka na kuwafanya kuwa waishi.
Jesus told the Samaritan woman,
Yesu akamwambia yule Msamaria mwanamke, maji ninayokupa
the water that I give you will spring up
yataendelea kutoka na itakuwa mto.
and become a river. Actually, it's rivers. It's plural.
Ni katika maneno ya kundi za zaidi ya mtu mmoja.
More than one. Hallelujah.
Haleluya.
Rivers of living water.
Mito ya maji yanayoishi.
Where is the house of the Lord today?
Wapi ilipo nyumba ya Mungu leo?
Here.
Hapa, hapo.
Here. Hallelujah.
Haleluya.
And there's power in the house of the Lord.
Na kuna nguvu katika nyumba ya Mungu.
But you know, if the power is just sitting there,
Lakini unajua ile nguvu inakaa mahali hapo.
and we sing about it and we talk about it,
Na tunaimba kuhusu hii na tunaongelea kuhusu hii.
and don't go with it,
Na lazima tuende na hii.
and don't share the power,
Na hawezi kushirikiana hii nguvu.
that's not good.
Hii sio vizuri.
That's not what God gave us his life for.
Hii ndivyo maana Mungu ametupa maisha yake.
And some of you are very young.
Na baadhi yenu ninyi ni bado wadogo,
And some of you are going to be baptized this afternoon.
na wengine mnakwenda kubatizwa mchana wa leo hapa.
That's only the beginning.
Huo ni mwanzo.
God wants to lead you further.
Mungu anataka awaongoze ninyi.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a good beginning.
Ni mwanzo mzuri.
It's something good.
Ni kitu fulani ambacho kizuri sana.
Because when we are baptized in water,
Kwa sababu tunapobatizwa katika maji
we've obeyed the word of God.
tunaheshimu neno la Mungu, na kunazo baraka, na kunazo baraka.
And there's blessing. And there's blessing. But there's also a responsibility
Lakini pia kuna uwezekano
to allow the power of God
kuiruhusu nguvu ya Mungu
that is in us.
ile ambayo inaishi ndani yetu, tunataka tuitoe nje.
We have to let it out. Hallelujah.
Haleluya.
There's power, and it's in the name and the blood of Jesus.
Kuna nguvu kupitia jina na damu ya Yesu.
And let's look at this again, verse 23.
Na hebu tuangalie tena huu mstari wa 23.
If anyone loves me, Jesus is speaking here.
Yesu akawaambia, mtu akinipenda,
If anyone loves me, he will keep my word.
mtu yeyote akinipenda atashika maneno yangu.
Love is the foundation for obedience.
Upendo ni msingi kwa watiifu.
So we obey because we love.
Sisi tunaheshimu kwa sababu tunampenda.
You see, God first loved us.
Tunaona kwamba Mungu kwanza yeye ndiye alitupenda sisi.
We all know John 3:16.
Tunajua sana kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16.
Because God so loved the world, he gave his son.
Kwa sababu Mungu alipenda sana ulimwengu akamtoa mwanae.
Love is the foundation.
Upendo ni msingi
And it's a very sure foundation.
na ni hakika msingi.
Hallelujah.
Haleluya.
We can stand on that foundation.
Tunaweza tukasimama katika msingi huo.
Hallelujah.
Haleluya.
The love is the foundation of obedience.
Upendo ni msingi kwa walio wanyenyekevu na watiifu.
Many, many years ago, I was baptized in water.
Miaka mingi iliyopita nilikuwa nilibatizwa katika maji.
I had been saved for 2 weeks.
Nimekuwa nikisubiri kwa muda wa wiki mbili.
I didn't know anything.
Sikuwa nikifahamu chochote kile.
They said, the pastor said, when you believe, you must be baptized.
Na mchungaji akaniambia ukiamini ni lazima ubatizwe.
My father said, but we took you to the church when you were a baby.
Baba yangu akasema tutakuchukua kupeleka kanisani.
Yes, but that's not being baptized because I didn't know how to believe then.
Lakini kwangu mimi ule haukuwa ubatizo kwa maana nilikuwa siamini chochote.
As a baby, I couldn't believe.
Kama mtoto sikuwa naamini chochote.
But now that I was a believer, I wanted to obey.
Lakini baada ya kuwa muamini nikaanza kuheshimu na kutii.
My mother was yes and amen.
Mama yangu alikuwa ni mtu wa ndio na amina.
My father was, don't be stupid.
Na baba yangu akasema usiwe mjinga.
I went to be baptized because Jesus was here.
Nikaenda kubatizwa. Kwa sababu Yesu alikuwa yuko hapa.
I had a new life.
Nilipata maisha mapya.
He had given me peace and joy.
Alinipa amani na furaha.
So I went and was baptized in a church,
Sasa nilipoenda kubatizwa kanisani, kanisa la Kipentekoste,
a Pentecostal church. And all my life I had been told by my father, don't go to the Pentecostal church.
na katika maisha yangu yote nimekuwa nikifundisha na baba yangu kwamba usiende kwenye makanisa ya Kipentekoste.
But I went and was baptized.
Lakini nikaenda nikabatizwa.
I knew nothing about the baptism of the Holy Spirit.
Sikujua chochote juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I knew nothing.
Sikujua chochote.
So they baptized me,
Wakanibatiza na nilipotoka nikaruka na sikuweza kuongea Kiingereza.
and I came up, and I jumped, and I couldn't speak English. I began speaking in other tongues.
Nikaanza kuongea kwa lugha mpya.
And the pastor, he was so excited, he began speaking in other tongues.
Na mchungaji aliye karibu na mimi naye akaanza kuongea lugha nyingine.
It was glorious.
Ulikuwa ni utukufu.
I tried to tell people how wonderful I was feeling.
Nikajaribu kuambia watu namna gani vile ilivyokuwa ya ajabu najihisi.
I could only speak in other tongues.
Nilikuwa nikiongea kwa lugha mpya tu.
It was so wonderful.
Ilikuwa ni ya ajabu sana.
And after the service, we were going home, and I was driving my car.
Na baada ya ibada nikawa naelekea nyumbani nikiendesha gari yangu,
And I was praying in other tongues.
nikaanza kuomba tena kwa lugha mpya.
And suddenly, I just began to speak.
Na kwa ghafla nikaanza kuongea.
I said, Mom, my mother was sitting beside me. I said, Mom,
Nikaanza kuongea na mamangu, maana mamangu alikuwa amekaa pembeni yangu.
one day I'm going to preach the gospel.
Nikamwambia siku moja nakwenda kuhubiri Injili.
My mother laughed.
Mamangu akacheka.
The people in the back seat, they laughed.
Watu waliokuwa wamekaa viti vya nyuma pia nao wakanicheka sana.
You preach the
Wewe ukahubiri Injili?
Here I am. I want to tell you, to follow Jesus is to love him.
Nataka nikwambieni kitu. Kumfuata Yesu ni kumpenda.
And as we love him, we obey him, and we go.
Na tunapokuwa tunampenda, tunamheshimu yeye na tunaenda na tunachukua kile ambacho ametupa sisi na kuenda kuwashirikisha wale wengine.
And we take what he's given us, and you share it with others. Hallelujah.
Haleluya.
I was working in the hospital
Nilikuwa nikitembea katika hospitali
with people who were dying,
na nikaona watu wengi wakiwa wamekufa,
and I could go and pray for them.
na nitamani kwenda kuomba kwa ajili yao,
And they would wake up.
na
They would wake up
waliweza kuamka
and smile at me.
na wakatabasamu kwangu.
They were so sick they couldn't speak.
Walikuwa hawawezi kuongea,
But I knew the Spirit of God
lakini nilijua roho ya Mungu
is bigger than us.
ni kubwa na ina uwezo zaidi yetu sisi.
You see, the power of God is here in the house of the Lord today.
Unaona, nguvu ya Mungu iko hapa katika nyumba, katika nyumba ya Mungu leo,
And he wants to move in and through you.
na inataka itoke iweze kutoke nje.
And this is a new day.
Na hii ni siku mpya,
And for such a time as this,
na wakati mzuri ni huu,
for such a time as this,
na wakati mzuri ni huu.
you young people, you're in the kingdom.
Ninyi vijana wadogo mko katika ufalme
And God has a great plan for you.
na Mungu anao mpango mzuri na mkubwa kwenu, na kuna nguvu mahali hapa katika Roho Mtakatifu, ndipo mnaweza mkafanya hivi.
And there's power here in the Holy Spirit, so you can do it. There's power in the house today.
Kuna nguvu katika nyumba leo.
Hallelujah.
Haleluya!
And we are all, because we are loved.
Kwa sababu sisi wote tumependwa.
Hallelujah. We can love.
Haleluya! Tunaweza tukapenda
Because we are loved, we can love.
kwa sababu sisi tumependwa pia, tunaweza tukapenda.
And it says here that, it says, and my Father will love him.
Na
When we love Jesus, my Father will love him. And we will come to him and make our home with him.
mtu akinipenda atashika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Hallelujah.
Haleluya!
Make his home here.
Ataweka makao hapa.
That's why we were created.
Ndio maana
We are created to have him here.
tumeumbwa ili tuweze kuwa na yeye hapa.
We are created in the image of the living God.
Tumeumbwa katika sura ya Mungu anayeishi.
Oh, you young people, don't believe the teachers
Ninyi vijana msiwaamini walimu
when they say you came from a monkey.
wanaposema kwamba mmetokana na nyani.
Lie.
Ni uongo.
This is the truth.
Huu ndio ukweli.
We are created in the image of the living God.
Tumeumbwa katika sura na picha ya Mungu.
We're not created like a monkey.
Hatujaumbwa kama nyani.
We are the children of the living God.
Sisi ni watoto wa Mungu anayeishi na tunapendwa, na sisi tunampenda yeye.
And we are loved. And when we love him, we will keep his word.
Tunashika na kutunza maneno yake.
And Jesus says his Father,
Na Yesu anasema na Baba yake, Baba yetu,
our Father, the creator of everything, will come and live here.
muumbaji wa kila kitu, hebu uje ukae na uishi na sisi.
It says, and we will make our home.
Na anasema kwamba ataweka makao ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Father, the Son, and the Holy Spirit.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
We are created. We are created by the Father so that he can live in us.
Tumeumbwa na Baba ili kwamba nao waje waishi ndani yetu.
That's why we are created.
Hiyo ndiyo sababu tumeumbwa.
Hallelujah.
Haleluya.
If we look in John chapter 10,
Kama tukirudi nyuma kuangalia kitabu cha Yohana sura ile ya 10,
verses 1 to 5,
ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
and this is John speaking again.
Na hapa ni Yohana anaongea tena.
It's very interesting
Ni kitu ambacho kinavutia sana.
that the book of the Gospel of John was written by John.
Injili ya Yohana iliandikwa na Yohana yeye mwenyewe.
And John, in his gospel, he called himself
Na Yohana katika injili yake aliitwa yeye mwenyewe
the apostle that Jesus loved.
kwa sababu upendo wa Mungu Yesu alimpenda.
He said, I am the apostle Jesus loved.
Na mimi napenda kuona upendo wa Yesu ukiwa ndani yetu.
I am the disciple Jesus loved.
Ni mwanafunzi wa Yesu Kristo.
And you can say the same thing.
Na wewe unaweza kusema jambo hilo hilo.
Each One of us
Kila mmoja wetu